Ati don't bother.
VJ Chris, straight out of county 001.
It's VJ Chris, baby. It's VJ Chris, baby. Hebu nipe drop ati it's VJ Chris, baby. Ati it's
VJ Chris, straight out of county 001.
baby. Tuguzie kiasi. Oya, inakuwaje maziani? Tuko Mombasani, tuko na VJ Chris yani.
Yeah.
Yaani kijana tumetoka naye mbali sana yani. Yaani ID yake ilikoseka. Bado andike Runi wakaandika Rodney. Inafaa iwe Runi ama Rodney?
Hey, Chris.
Wakaandika Rudni sijui Roni mazee. Yaani ni kubwa sana.
Yeah.
Karibu katika Billy na Mombasa County.
True.
Tuko hapa na VJ Chris mtu wangu, The Street King, Mombasa's finest baby.
Yeah. Uh-huh.
Yaani leo itakuwa kubwa sana kwa sababu kuna mambo mengi yatakuwa yanafunguka katika Billy na VJ ama Billy na VJ Chris.
Yeah.
Gumzo pevu, taarifa za chini ya carpet tutakuwa unazipata hapa hivi na VJ Chris. Hebu nipe sekunde kadhaa mwanzo kabla tuanze yani. Da. Ati
Hey.
wewe ati sijui ni mixing.
001.
Achia hapo bro, achia hapo, achia hapo, achia hapo. Inakuwaje boss wangu fiti lakini?
Iko poa.
VJ Chris mwenyewe yani boss wangu fiti lakini bro.
Yeah, manze. Niko poa manze, na appreciate.
Hivi tunavyoongea bro una miaka mingapi? Kwa sababu yani wewe haukui bro. Kila mara uko 22.
Manze,
Hebu tuambie, sasa una miaka mingapi kufikia leo?
kusema tu kweli for now niko 22 and a half.
Tangu nianze kumjua Chris hajaivuka 22 jamaa. Yani hiyo ndio ukweli wa mambo yani.
Eh, tunashukuru Mungu manze.
Uko poa lakini bro. Hebu mimi nataka unieleze tu yani kwenye industry wewe ni Street King Mombasa. Unajua the Street King ina mara zote unachezwa.
Eh.
How? Hiyo journey imekuwaje mpaka kwa Street King Mombasa?
Nitasema imekuwa long. It took me 5 years, miaka 5 manze.
5 good years.
Yeah. Na hizo 5 years, the first 3 years sikuwahi fanya event, sikuwahi pata show, ilikuwa ni kuhustle yani kwa street yani. Juu unajua watu fikiria ukicheza kwa mat 3 kuna pesa yani.
Hustling mbaya yani.
How? Kwani hiyo ukilipa fare naletewa. So ilikuwa tu kubrand, nilikuwa na brand na try na hustle na siku za CDs na burn CDs naenda kwa matatu.
Naam. Unapeleka yani.
Eh,
Na wengine wanatoa kopi yani umetengeza kile, wengine wanatoa kopi wanauza.
sasa hiyo imetokea yani after kama hiyo 3 years sasa.
Aha.
Unatoa mix hivi kesho unataka kwenda ku supply wako nayo already. Unataka kwenda kwa mat 3 imeshafika yani.
Tayari ishafika na si wewe.
So si wewe inabidi tu lakini pia ni vizuri, inamaanisha kwamba watu wame appreciate hiyo kazi yako ambayo umefanya.
Naam. Hebu niambie hiyo journey.
Yes.
Mpaka ni unajua tunajua kuna ma DJ wana makatel mengi tu sana unajua.
Yeah, true.
Na hiyo journey mpaka kuingia kwenye matatu na kuja kwenye matatu inakuwaje?
I think mi nilianza tu kitambo hiyo, nilikuwa na interest ya muziki. Nilikuwa napenda sana music, alafu sisi tulikuwa na matatu zetu za family.
Naam.
So nilikuwa part of hiyo committee ya jioni nini kusumbuana na madereva, conductor, hesabu nini.
Naam. Aha. Naam.
So walikuwa wakikuja kila siku wanacheza mix zingine za DJ mwingine hapo mbaya sana. Sasa niko like, mbona huyu DJ anagonganisha hizi ngoma? I don't like the way he's mixing selection.
Eh. Naam.
Nikasema si ni kweli nitengenezea hawa wasee.
Eh.
So nika kuwa na interest nikaanza kujifunza na sikuwa na equipment by the way. Ilikuwa tu juu mimi nilikuwa niko shule and all that.
Naam.
So nikasema acha nitengeneze hata kama na software hizi ma software za nini Acid, kuna Sony Eyes, kuna Vegas. So I used to do na zinakaa chini na natengeneza piga pole pole.
Unapeana.
So nikaanza na what we had hizo ma 3 3 4. So the more na continue ku supply, the more naona wakikuja kesho, vipi una nyingine, una nyingine, pressure ina increase. So mi pia ikabidi ni increase supply juu ya demand ikazidi.
Aha.
Alafu nikaanza kupigiwa na best yangu, nasikia mix yako, mix yako. By the way, hata watu walikuwa wanajua Chris ni nini. Cause hata wazazi pia walikuwa wanashangaa, ile matatu imeandikwa VJ Chris, huyu VJ Chris ni nani?
Nani?
Nishaulizwa hivyo.
Aha.
Huyu VJ Chris ni nani? Mbona ama ni sako VJ Chris sako?
VJ Chris
So niko like, hapana, acha tu nijaribu nione venye itaenda.
Naam.
So with time,
Sasa mbona ukachagua VJ Chris na huku wajiita jina lako yani ama DJ ama mbona ukachagua VJ?
ile jina Chris, kuna watu wanajua hii there's three story behind it.
Aha.
After high school, I have a friend called Ibra. Ibra is my witness on this issue.
Ile after high school kuko na zile free calls za I think kuna network fulani U.
Mhm.
So you could call, unaweza piga simu ukaongea for 20 minutes, 30 minutes na kama 50 bob.
Mhm. Naam.
So hiyo ndio ilikuwa time yetu ya kukatiana na mademu nini kuambizana.
Ehe.
So kuna huyu dem alikuwa crush wangu. So I used to call her. So ile kumwongelesha, the first thing aliniuliza unaitwa nani? Nikapanic, nikamwambia naitwa Chris.
Hukutaka kusema jina lako la kweli.
Ah, sasa ikabidi from there ni akiniongelesha kila siku, "Hi Chris, how is the day?"
Eh.
Nini nini.
Na kumbe hata huitwi Chris.
Ikabidi mazee, real story, that's how nilianza kujiita Chris. Then with time nikaona tu acha nikuwe VJ Chris.
Ehe. Ehe.
Alafu pia ilikuwa inanisaidia juu sikutaka my parents hawakuwa, wajua sisi wazazi wetu na DJing kuna venye wengine hawaiview kama career.
Naam. Naam.
So ilikuwa inabidi hata hii tattoo hii pia nimeenda nikachora tattoo ya VJ Chris.
Naam.
So I had to do it on my left hand side because on Sundays I used to hang out with my dad, tukitoka na yeye, maybe I'm the one who drives.
Mhm.
So mi nikidrive inabidi nikae hivi asione.
Eh, ndo asione.
So wewe lakini how comes you always drive like this?
Ehe.
Kuna many ways. So ningechora huku angejua.
Angeona. Alafu ingekuwa changamoto kubwa sana.
Ingekuwa issue kubwa sana tu.
Naam. Pengine ukifika paka unapigwa kwenye matatu, kila mara unapigwa. Je, ilikuwa do inafika ama do ilikuwa ifiki?
Honestly, ndio ilikuwa kidogo sana, like maybe tu hiyo flash disk.
Mhm.
Kuna wale wasee walikuwa wanakuambia umemwekea mamix, anakupatia ka fare 100.
Naam. Mhm.
The only advantage niko nayo mpaka sasa ni silipagi matri. Though si rahisi nipande mat of late, lakini nikisoma tu stage, ah, Chris twende twende, unaona.
Ulikuwa panda matatu free yani.
So naweza sema hiyo ni favor kubwa yani imenisaidia.
So ulikuwa utumii fare.
I was to be fair. Vizuri tena. Ndio ukishakaa nakwambia washa hiyo laptop.
Eh.
So si free yani.
Ukiwasha tu tayari ngoma imeingia yani.
Tayari mix zingine. So ilikuwa inanisaidia by the way.
Naam.
Nikaona hii ni kitu naweza ifanya vi serious. So nikatafutana na best yangu, a team of three people.
Mhm.
Tukakuwa tunarauka asubuhi na ma laptops, tunaenda places kwa ma minibuses, ma za highway.
Mhm.
Tunaenda tunawawekea ma mix.
Mnapeana. Na ikaivo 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 yani.
Kidogo kidogo.
Kumekuwa na macopycats before uanze VJ Chris Mombasa County, ulikuwa una volume, sio? Ama ulianza na wapi?
Yes, Swag TV. I used to call my mixes for Swag TV.
Aha.
For reason nilikuwa nataka kuwa na kitu kama online TV ya street.
Mhm.
So alafu nilikuwa na nini yangu, kampuni yangu inaitwa Swag DJs Entertainment.
Mhm. Mhm. Naam.
So Swag TV ilikuwa ni branch ya hiyo whatever.
Mhm.
So ikakuwa ni vizuri, lakini sasa nikaona pia watu wengine wameanza zao zinakaa kama zangu, sijui nini TV nini TV. Ah, alafu pia nikakuwa na pressure kidogo juu I'm in Mombasa, nilikuwa nataka kujiassociate with something.
Mhm. Mhm.
So nikaona if I come up with something, but that ukisikiza mix zangu za Mombasa County, si content ya Mombasa peke yake. Utakuta maybe 30% Mombasa, alafu maybe 60% Kenyan, maybe 20% Africa, alafu maybe 20 huko hivyo.
Mhm. Mhm. Naam. Naam.
So hiyo tu ni jina nataka watu wa relate with where I come from, Mombasa.
From Mombasa County, sio? Na watu ambao wana copy.
Yeah.
Kuna boy fulani ambaye alikuwa anakopi mix zako kila mara ukitoa tu hivi after 2 3 hours ametoa pia yeye. Huyo boy uliwahi kumjua ni nani?
Kusema ukweli mimi niliachia Mungu. Niliachia Mungu. Lakini hizo ni vitu ziko mpaka sasa hivi.
Ehe.
Copy na way. Kama social media, ukienda on Facebook ukiandika VJ Chris, kuna VJ Chris wengi sana.
Ehe. Mhm.
Wengine mpaka kuna mpaka imposter wengine mpaka wanakatia watu, wanakatia madem, dem ananiambia, "Wewe VJ Chris wewe ushanikatia."
Naam.
Namwambia si mimi. Anambia akinionyesha tukiangalia ile Chris, si mimi.
Si wewe.
Wako.
Naam.
So na understand kuna wale watu they look up onto you, they try to be you to the extent mpaka wanaboa yani.
Mhm. Bro, inbox yako imejaa watu wana request uingize kwenye Illuminati.
Yeah.
Yaani Illuminati, niingize kwenye Illuminati bro. Are you in Illuminati? Wewe ni Illuminati bro. Unatoa watu kafara ndo uwe tajiri.
Ah, wewe pale parking umeona gari gani?
Hebu tueleze, mbona unakufanya wewe, hey Chris, niingize Illuminati?
Yes. I think ni watu mentality zao huwa wanafikiria once you famous, hao watu wa Illuminati watakutafuta for influence.
Mhm. Naam.
Na hiyo ni kitu mimi personally, to answer that question, mimi am not. Siko kwa any chama, chama niko nayo nyingine ya mama kwa 3K peke yake. Ya Sunday hiyo peke yake. Lakini any other chama mnaongelelea mazee, no.
Haupo, haupo.
For me najua ni vitu zina exist na as of today sijawahi approachiwa na hata siwezi taka kuwa part of such an association.
Eh. Mhm. Wakikuapproach leo kwamba ni aje mazaraka tuingize kwenye chama yetu, utaingia?
Mi
Enda with a swimming pool, nini kila kitu yani.
na believe na kuhustle.
Ukifuatwa hivi na wasee wakwambia mazee ni aje, tutakupatia hacienda, yani iko na swimming pool, iko na nini, wafanye kazi kila kitu, marange pale gari unachagua tu nini, utaingia?
Kusema kweli sitaingia.
Kwa nini?
Wewe utaingia, wewe utaingia.
Fame, fame nini? Ah, mimi ndo nakuuliza swali.
Ah, mi okay, mi na believe na kile uko nacho.
Eh?
Mi naweza poteza vitu zote na nikapoteza vitu zenye Zina maana kubwa sana kwangu in my life, maybe family, close friends, watu kama hao.
Naam.
Kuna vitu zenye zina matter sana apart from money.
Hizo ndo unazivalue.
Na value sana vitu kama hizo.
Wakati kama huu tumeona DJs wengi wakienda live Facebook, Instagram.
Yes.
Hatujakuona ukienda live kabisa. Why? Why?
Mimi kusema kweli sijaenda live juu natafuta sponsor. If you are a sponsor and you want to push your product, especially in Coast region, hit me up, let me know.
Utaenda live.
Kuja tukae chini tupange brand zako. Kuna team, I have a good team of people where we can do something amazing. Tutaenda live, yeah. For real, lakini sijakuwa active pia cause yeah, hiyo tu ndio reason nataka niki okay. Sasa unajua kuna ile kila DJ anataka kwenda live, they play the same music.
Naam.
Mpaka imekuwa boring. I want to try something new.
So you want to do something different, eh?
Yes.
Kuna cartel Mombasa, cartel ambayo iko na wasanii wake, unajua, ambao wana organize event.
Yeah.
Nasikia Joe, kuna cartel ambao ziko Mombasa
Anza kwa cartel.
Yes.
ambazo wako na DJs wao, wasanii wao.
Yeah.
Najua walipeana pesa kwamba wasanii wasaidiwe, jamaa akaenda akafungua record label akaita Above the Rim, ambayo hiyo pesa pia inadaiwa kwamba anakula. Are you in that cartel?
Kusema kweli mimi siko kwenye cartel yoyote Mombasa. Kama kuna cartel, nimesikia hizo story of course. Nimekuwa nikiona hizo issues na I can't speak on their behalf. I really don't know. Mimi sijakutana na Joe personally ama nikasikia ameona ametoa pesa. But I can say washainipatia kazi maybe once, twice, three times.
Ukipatwa kazi inamaanisha kwamba uko kwenye hiyo cartel. Kuna ma DJ ambao hawajapatiwa kazi na wasanii ambao hawajapatiwa kazi.
No, not really. Mimi nilipewa kazi because of impact yangu na influence. Alafu I think hiyo ndio reason nilipewa kazi, because hata ukiangalia wale watu ambao wako kwa hiyo cartel, yeah, ni mabeste zangu na si the first time wamefanya hizo events. Na mimi I think mimi naweza sema kila mtu ana time yake.
Naam.
Juu mimi nimekuwa for long, nimekuambia over 5 years. Na for the 5 years I think the last kulikuwa kama kulikuwa na kuna time kulikuwa na event inaitwa Tukutane Mombasa.
Naam.
Sijawahi fanya Tukutane Mombasa. Kulikuwa na zingine zimekuwa mob sana zenye sikuwahi pewa chance.
So hiyo cartel haikutambui.
Nilipewa chance hata last year December nimepewa. So I think nasema for you to see story na cartel ni what you have to offer. Unajua?
Do you believe there's a cartel in Mombasa ambayo inakazia wasanii wengine na inasaidia wasanii wengine?
Siwezi sema ni kukazia ama ni kusaidia, na siwezi sema kuna cartel of course. Hata wewe ni cartel kivyako, juu kuna wale watu wako ambao unasaidia na kuna wale ambao huwasaidii, unaona? Alafu the only issue naweza sema with Coast, with Mombasa, especially hii celebrity world ya huku hivi, ni people have, they talk so many things like chini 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 chini. Unaona? Like kama history ya kwenda live, let me just talk on behalf of DJs. I don't want to say, sitaki kukosea sana na artists, maybe na photographers. Kama hii kwenda live, mimi in my opinion, kama ungeniuliza how we do this, ningesema like kuna hiyo diaspora, hiyo group ya Nairobi, na they are giving people chances za kwenda live, you see. So lakini for Mombasa, what we would have done, tungeshikana tukaform group yetu, alafu tukaenda live kila mtu na time yake.
Ambao pia mnaenda live yani.
Like now if you go live on say Facebook, utapata DJ sijui nani yuko live, nani yuko live, wako like randomly.
Munge combine yani.
So mna nini, mnagawanya wale watu, unaona? Mnagawanya wale watu, so unakuta wewe uko na 4 people, 10 people, 18. It makes sense. Tukishikana mazee, alafu we work as a team, itatusaidia sana.
Naam.
That's my opinion.
Let's go to your dating life.
Yes.
Like Willy Paul aliimba bwana wa Kalonzo Musyoka, hatujui, hatujui. Unajua? We knew you as mtu ambaye uko na 1GB.
Yes.
What happened? 1GB sasa hayuko, hatujui yuko wapi. Na tunasikia kwamba yani ilikuwa violent sana breakup yenu bro. Hebu tueleze what happened.
Ulisikia wapi ilikuwa violent?
Ah, bro, it was a very violent breakup. What happened? Where's 1GB? Who are you dating now?
Now, my past relationship ilikuwa public sana, like people knew, watu walikuwa wananijua, wanamjua nini. So ilikuwa na scandals nyingi sana. Mimi na marafiki zangu ambao si marafiki wameniona mimi niko out na hang out na friend hivi, washapiga picha, ashatumiwa mtoto wa watu, stress.
Da.
Yani alikuwa aligo through hell because of my friends, my friends.
Naam.
Sitaki kusema like, yani kuna watu ambao walichangia hiyo relationship. Wengine wanamkatia. So watu wakimkatia, yeye ni yeye, unamjua 1GB, yeye ulikuwa unamjua personally, ile mtu atanitumia screenshot, angalia, angalia rafiki yako huyu nani. So I had so many people that I used to hate on because of screenshots, unaona.
Ananikatia.
So ikafika point ikakuwa too much, pia mimi nikaona, mazee hii imenishinda for now, to pause. Tukapause, pia kupause bado hiyo kupause hiyo tuko pause, lakini bado issues ni nyingi. Na tuko on break. So ikafika point nikamwambia tu, ai mazee, let's to try tu kingine.
Eh. Enough is enough yani.
And then after that mazee me I learn from my mistakes. Mistakes zangu zote ni lesson. So nika learn as of now mazee me I'm dating and people don't even know who I'm dating.
We realize kwamba reason ya ku break up ni kwamba urealize kwamba yeye
Yes. Yes.
She's playing the other team, bro. Yani haikuwa straight. Alikuwa yani reason ya kubreak up alichukuliwa na demu mwingine. Huku shindwa, ulishindwa na mistari na demu mwingine.
Hiyo issue, I don't want to talk sana about her because it's not right. Yule pia ni mtu ambaye ako na future. Na the internet doesn't forget, mazee. So sitaki kufocus na hizo ni inaitwaje hizi zina, okay, sijui nitasemaje, ni vitu ambazo wewe story ulisikia kwa nani?
Ziko nazifahamu.
Ni stories. So maybe ni story.
So ni stories.
For mimi sina evidence, but mimi tuliachana in good peace. Actually we talk. Hata the last time tumeongea na I think ni a week ago alinipigia, kuna alikuwa anataka nimsaidie na sijui something. Alimsort.
Ukamsaidia.
Yeah, so sisi tunaongea lakini kuna hiyo limit kidogo.
We hear that when you speak to your ex ni kwamba labda unampenda ama you want them back.
Not really. Mi naongea na ex wangu wengi sana. Yeah, so yes.
Your current girlfriend ana entertain kuongea na ex wako? Who is she?
Kusema
What's her name?
hiyo siwezi ongelea juu niko sure hata hii video hata haiwatch. Ni mtu wako chini ya maji sana social media. Hayuko social media kabisa.
Ehe.
Yeah, so
So hautamuexpose hata kidogo.
when the right comes, unajua itabidi, lakini itakuwa ni ile level ya maybe to marriage ama yeah, hiyo next. Lakini for now nime learn the hard way, na if you can, hii ni free advice to you, if you dating somebody and uko kwa industry, mazee, juu ukisha expose huwa kunakuwa na issues, especially kama akikuwa na yule mtu ana roho ngumu.
Weke chini yani. Inakuwa tabu sana. Ushamtambulisha kwa wazazi, labda familia yako inamfahamu.
Inshallah after corona.
Chris, nikikuacha ulikuwa uvuti bangi ulewi.
Yeah, yes sir. Yes.
Saizi bwana,
Mazee, I don't drink, I don't smoke, I don't do drugs. I only have one girlfriend, mazee. Hivyo tu, so
why is it that nasikia kwamba ukiwa kwenye club, yani una kama msee ambaye amelewa yani, maana yake yani mix unazopiga yani vile una act yani ni crazy yani.
yes. You know, it's being professional. Mi kwanza naamini kazi yako, hata kama wewe sasa wewe ukienda job wewe umelewa.
Zi.
Kwa nini sasa mimi nikienda job pale nilewe? You see, mimi na believe hata kama utatumia hizo drugs ama nini after work, lakini mimi pale niko very serious na niko very strict na job yangu. I know what to do. Niko na 3 4 hours to entertain people.
Naam.
That's my job na sitaki ku, lakini reason kubwa I don't do drugs ni cause mazee vitu kama pombe ni tamu kweli.
Sidhani, sijui.
So anyway, wewe pia, so sijakuwa na interest na hizo vitu.
Eh. But your friends wanakunywa sana yani.
Yeah, mi hata nishaikuwa ambassador wa drink fulani hapa hivyo.
But ukunywi.
Yeah, nilikuwa na drinks. They gave me like 100 bottles, mizinga 100. Nilikuwa nazo for a period of 6 months kwa nyumba.
Unakuwa unapeana watu.
Nilikuwa na pia na watu, so kama kuna time ningelewa bro, ni hizo siku, yeah.
Ni your time. People believe that ma DJ wana mix madem kama wanavyo mix mix yani.
Yeah, that's very true, man. Hey,
Why? And why is it like that?
it's cause unaona ukienda club saizi, unajua ukienda out, let me just use example you. Maybe umeenda out, utakuwa unaenda kwa fun, kuinteract na watu.
Naam.
Ukiwa na dem ambao umependa utamu-approach, you see. Lakini dem anaweza kuwa amekupenda, mtakuwa mnaenda out for 10 years na hata wewe kuapproach. Madem huwa wako wana expect you take that move. So madem wengi wakiwa out kwa club huwa wanaona sasa yule msee nimempenda, lakini hawezi mu-approach. So one of the people ambao anaweza approach akiwa kwa club ni DJ.
Aya, inakuwa ngumu.
Ataenda pale ajifanye, "Hi, can you charge my phone for me? Can you place for me this?" Yani kuna maybe ana request ngoma, anataka umchargie phone, ama amekwambia natafuta sijui nini, unaona? So at least ana try create conversation, and out of that ndio sasa unaweza pewa namba ya simu nini nini, ama kwambia napenda hiyo mix nitumie, unamwambia nipe namba yako nitakutumia kwa WhatsApp.
Kitu ndani. Ehe. Naam.
Unaanza kuona ma status, ma memes, nini nini kidogo.
Ushaikatiwa bro na madem?
Kusema okay, hizo ni challenges ziko tu.
Ushaikubali, ushaikataa dem kweli? Maanake ma DJ nasikia wakatai.
Ndio sikukataa, unamexplainia tu, unajua position yake. Juu mara nyingi huwa ni influence. Because of influence. Wengi wakiwa pale amelewa, alafu yuko anaona ni kama unajua ukiwa pale wewe ndio the one who's killing the party. So kila mtu wewe unakuwa ni kama wewe ndio kusema.
Yeah.
So inakuwa easier for you. Lakini wako ina happen once in a while.
Okay.
So
There's this young DJ ambaye ndo anaanza mahali ulianza kumix tu kwenye laptop na nini, yani anatamani kufika mahali umefika.
yes.
VJ Chris is a big name, across East Africa.
Yes.
Like unaweza kumadvise vipi yani afike mahali umefika sasa hivi?
Mi nitakwambia mazee, kwanza God, pray mazee, pray. Mi nikikwambia mi the first place nilipata job on radio ilikuwa nafanya show ya gospel. Na hiyo show ilikuwa ni 5 hours on Sunday. Na play kuanzia 8 mpaka I think around mid noon hivyo. Na ilikuwa ni 5 hours. Nilifanya hiyo show for 2 months. Nikacheza ngoma zote za gospel zikaisha. Nikaanza kurudi.
Ulikuwa na mix yani.
Mazee, so from there nililearn vitu mob sana, hiyo message, hiyo content na ni about ilinijenga pia in a way.
Ehe. Naam.
So if you trust in God atakusaidia sana. Second thing mazee, work hard, work hard, work hard. Mimi nimekwambia out of the 5 years, 3 years Sikuwa natengeneza pesa, ilikuwa tu ni kujibrand na it was really hard, like juu hata saa zingine ilikuwa si vile ni kidogo tu, only ile laptop maybe, alafu unajua ukishaanza kama ni CDs unapeana peana, akipenda next day unamwambia, "Lakini bro, hii CD unajua nimenunua, niachie 50 mia," anawezi kuelewa.
Naam. And you are spending money ku Anakuachia.
Yeah, so in a way tu, yani work hard, trust in God, alafu pia kama unaweza pia mazee ni ujiperfect na skills, ugrow, yani usibakie tu pale kwa laptop, jua equipment, connect na watu, socialize, interact na watu, network, exactly.
Kuna na yeah. Network kwa mpigo yani. Kuna DJ ninio cartels, eh? Siwezi waita cartels per se, lakini mabodi ya ma DJ kuna Beat Nation na nini.
Yes. Yeah,
Mbona hujai join Beat Nation? Nasikia pia huwa mnafanya kazi pamoja by the way, wakija Mombasa.
true.
Mbona hujai join kama kina Beat Nation vile?
Okay, naweza sema for now hizo DJ units ziko mob sana, especially Nairobi. Na they are my friends, akina 212, akina Young, mabeste zangu we talk, hata wao kuja huku tunaongeleshana.
Naam.
And reason najua as for me now, mahali level nimefika niko ile level nafaa kusaidia watu. Sasa nikienda kujoin akina hao akina Young, itakuwa ni kama mimi pia pale nataka kusaidia, you see. Na mimi naweza taka pia mimi nisaidie watu wengine. So with my own, hata kama kampuni yangu bado ni ndogo sana, yes, at least I have 2 3 DJs ambao at least nimewamold wamefika mahali, na that's my dream.
Swag DJs.
Naweza taka niwapeleke wafike level nyingine. So si for now siwezi taka kusainiwa na mtu ama brand yoyote ama unit, juu itakuwa ina limit kazi zingine nyingi sana.
Tukimalizia malizia, sasa hivi club zimefungwa.
Yes.
Unajua ma DJ club na events ndio huwa mnakula nao. How are you surviving, bro?
Yes. Mazee, to be honest, imekuwa hard sana, imekuwa hard, imekuwa hard sana because hiyo ndio ilikuwa the main source yetu.
Naam.
Yeah, unfortunately, luckily for me, okay, mi huwa na za gas. So ukitaka gas
DJs hiyo mtungi ya gas ama ni gas ya kawaida?
ningeleta mtungi hapa for marketing. Anyway, pia mi huwa na shoot mazee, niko na drone, mi shoot ma music videos, nimefanyia wasanii wengi sana jobs zao.
Ile video ya Kodhe nasikia ndio ulishoot zile aerial shots zile.
Tulikuwa hapo hivyo hiyo siku na Bahati tukaenda.
Naam.
So in a way pia nimefanya projects kadhaa, hata Kalonzo nimemshutia video, nimefanya video mob sana zenye.
So mbali na DJ pia side hustle unafanya.
Yes.
Angalau mtu atatoboa pia.
No, pia niko na brand yangu inaitwa OG. Ah, leo sijavaa OG.
By the way, OG hujavaa yani.
Huo ni
Hiyo OG nimemwomba Chris tangu niko Mombasa, tangu mpaka nitoke hajaniletea yani.
size yako bro. Umeenda Nairobi kitambi na mimi niko na large.
Hajani, wanani promise tu. Oh, nitakuletea original Giriama.
Niko grind man.
Niambia original grandma.
Yeah, so kuna tu issue imetokea na hiyo brand kidogo, we still pushing, lakini sasa kuna yule OG mwenyewe sasa ni kama ametu
Naam. The real OG amwasepa yani.
Acha huyo, kuna sasa huyo OG mwingine huyo. Huyo sasa huyo rapper huyo. Sasa unajua pia yeye pia alikuja na OG yake, unaona? So watu wengi wakisikia OG wanafikiria ni brand yake.
Yeah, naam.
But sasa sisi ndio the original grind, yani sisi tulikuwa hata before hii. Hata kuna interview ulifanya ukamuuliza, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka nilifanya tukiwa Baraka pale vile.
Yes. Yeah, so ndio hivyo.
Fiti sana boss wangu, nimeshukuru sana ni kwa kuweza kutualika kwako. By then kwa VJ Chris hapa hivi, Billy na VJ Chris.
Yeah.
Huyu mzee tumetoka naye mbali sana. Tulikuwa tunapiga show fulani inaitwa Saturday Night Live by the way.
Alive.
Da!
Yeah.
Hiyo show ilikuwa kali sana. Yaani tunalipia broken hearts, broken nails and broken everything yani.
Yeah.
Au vipi? Thank you so much bro. Yani you're doing a great work. By the way, kuvuka Nairobi bro, ni lini?
Yes.
Maanake umehit sana Mombasa, kuvuka Nairobi bado hatujasikia ni.
Yes. Hiyo Nairobi nataka kuja vibaya sana yani, lakini sasa natafuta channel manze, hiyo connection ndo natafuta yani.
Ama Demakufu ndo unamuogopa bro? Make mna bifu na Demakufu mbaya sana bro.
Yule mzee hata sina beef na yeye anymore. Niliachia tu, niliachia Mungu adili na yeye.
Make mlikuwa mnajibizana kwenye mixes.
Lakini Mungu ni kama alijibu.
Demakufu.
Ah, sasa hii ni boys wangu though watu ongeleshani. Hata niliangalia juzi WhatsApp na I think ameni block, naona tu ile default ile ya WhatsApp ile picha ile.
You know, au muoni kabisa.
Yeah. Simuoni kabisa.
It's been great bro, yani katika Billy na Billy na VJ Chris hapa hivi kwa mpigo tena zaidi.
Yeah. Yes. VJ Chris hapo hivi. Yeah.
Jamaa chini ya maji sana, lakini umesikia taarifa kadha wa kadha.
Yeah.
Oh, usisahau kusubscribe kwenye YouTube pale, follow pale vile katika Billy Miya Facebook, Billy Miya Instagram na Billy Miya kwenye Twitter.
Yeah.
Yani oe, tuko Mombasa na tutoke mpaka kukamilisha watu wote Mombasani.
True.
Next anakuwa mtu mkubwa sana by the way. Au vipi?
Yeah.
Salute. Off media.